Cha DCI. Nataka kupigia kufahamisha, mimi na mwenzangu tuliweza kutrack wale watoto ya ule mama aitwa Mama Halima, na the information tumeweza kupata watoto wako Kisumu. Sasa ndio tunataka mimi na wenzangu tuweze kukaa chini tupate whole strategy, alafu ndio sasa tuweze kuenda Kisumu. That's why kama unaweza patikana tuendanishe pamoja, tuwe tuokoe watoto kutoka kwa mikono ya majangili.
Praise God, praise God, praise God. Maybe kwenyu ni mchana, asubuhi, jioni, hamjambo, usiku hamjambo, mnaendeleaje? Mi niko salama, niko na Yesu na ananipenda zaidi. Kwa majina naitwa Pastor Nancy Official, kwa wageni into bracket Mama Derick, kwa wale wageni hawanijui. So ninashukuru Mungu kwa wale wamekuwa wakisubscribe, kushare, kulike and comment. Mungu aendelee na kuwabariki, Mungu aendelee na kuwabariki na kuwainua na aendelee kuwapanua mipaka yenu. Niwaambia the moment tuna share hii mambo inafikia watu wengi na injili inasonga mbali sana. So may God bless you kwa wale wamekuwa wakijitolea. Nimekuja kusema asante kwa wale watu wamekuwa wakisupport my mom na maombi na financial, na washukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Anaendelea tu kwa hospitali bado ako kwa pain kwa sababu ya hiyo mguu alifanya operation, so anaendelea tu kuangaliwa na daktari. Kwa hivyo tuendelee tu kumsupport na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwatia nguvu. Nimekuja tena kuambia kwamba sitaki kuguzia mama sana. Nimekuja hapa kwa sababu ya story ya msichana anaitwa Halima. Halima ni msichana alipitia mateso mengi sana, na wakati bwana yake alikuwa anampiga, anamtesa, anamfanya madharau, na akaona ni vyema aniite, akanipigia simu na akaniambia, Pastor, nimeona ukisaidia watu wengi, kuja tu nikwambie mambo ile inanisumbua, utuombee. Na wakati nilienda usiku, na kulikuwa usiku, kwa sababu kulikuwa usiku, nilienda usiku na kwenda usiku nikakutana na yule msichana, na kama ungekuwa hapo ungesikia yani hiyo uchungu ambaye yule mtoto alikuwa naye, na hata akiniambia alikuwa analia machozi. Na bwana yake akakuja, unfortunately bwana yake akakuja vile tu akiingia, hata hakutaka kujua mimi ni nani, hakutaka nini, alikuwa analeta fujo, akiuliza huyu ni nani na umeleta nini, akaleta fujo sana zaidi, mpaka nikajaribu kumsimamisha, kustop asipige, anampiga, anamfanyia madharau, anaongea vile anataka. Yani kama ungekuwa hapo uone vile mtoto anapitianga. Mimi ni mzazi, nilisikia uchungu sana wa moyo, na nikajaribu kuongea na yeye, alienda kunisikiza, lakini akanitupia mikono na akasema hataki kusikiza, na akaenda kukunywa pombe. So guys, yule msichana anaitwa Halima ako na hali ngumu, ako na yani amepitia sana sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu hachelewi na hakujangi kwa haraka, anakujanga wakati inafaa. Nashukuru Mungu kwa sababu Halima, najua Mungu atampigania na hiyo nyumba Mungu atasaidia, itasimama. But unfortunately the following day Halima alikutwa na watu wa bank, wakachota kila kitu na nguo zake ziliachwa huko, kiatika ndiye alimwekea. Lakini sasa ndio alikaa akanipigia simu, kunipigia simu guys, kunipigia simu. Nilikuwa namuuliza tena, umenipigia usiku tena, nitoke na usiku tena nifanye nini? Akaniplead na akaniambia, Pastor, mimi sijazoea watu, nataka tu kuja uniokoe. Guys, nilienda na usiku. Wapendwa, ndio namwambia hii kazi ni mzito. Usiku wapi, saa ngapi, tuko on. Nikakimbia huko na kukimbia huko nilimkuta kwa street. Hata nikamuuliza, Halima, ulikuwa unafanya nini hapa? Na ungeona mambo mabaya hapa. Tukaongea na Halima, ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu. Nika decide as a parent, Nichukue Halima nimpeleke kwangu, na ndivyo nilifanya, nilimpeleka kwangu na Halima akakuja kwangu na tukakaa na tukaongea na yeye na tukakaa kukaa, ndio brother yake alikuja, brother yake Indo alikuja, na brother yake Indo sijui alionyeshwa kwangu na nani, akakuja akiwa mkali sana. Mimi hata nilikuwa nadhani ni director. Kufungua mlango nikaona ni simjui, nikaona mtu mgeni simjui, lakini akakuja nataka kuona huyo Halima, nataka kuona Halima, akanifuruga akanifuruga akanifuruga, hai mpaka nikashindwa, kwani sisi mapasta tunapitianga. Ulichukua mtu kuja msaidia, lakini sasa tena umejiletea mtu mwingine amekuja na fujo kwako mjui, lakini ameleta fujo sana, na akalete fujo, akalete shu kwa nyumba. Guys, acha nimwambie, kazi tukiifanya mwe mkituombea sana, tunakutananga na masaibu. Kwingine hata utaweza kwenda ufukuzwe, kwingine hata utaweza kufanywa nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema. So yule kijana nikaona hii vile amekuja mpaka anataka kuingia na huko bedroom na anagonga maukuta na anapiga makelele. Ndio nikachukua, ni Mungu akanisaidia, nikakuwa na hekima, nikachukua simu nikapigia DCI. DCI ilikuwa tu around huko area kwetu. Ndiye akakuja mbio, kuja mbio ndiye akamshika, akamweka chini, akaanza kumwambia wewe umekuja kufanya nini hapa? Roho Mtakatifu wa Mungu akanisaidia. Na huyo mtu alikuwa na mapepo, Roho Mtakatifu wa Mungu akanisaidia. Nikasikia ndani yangu huyu hayuko peke yake. Ndio nikaambia DCI, wacha kwanza nifanye nini? Nimuombe. Ndio yule mtu alikuwa na mapepo makali sana, tulipigana sana. Nikamwombea na akawa delivered. Sasa kuwa delivered, ndiye alianza kusema ni wako wengi na kuna mkubwa wao anaitwa Mna Watu. Sasa tuko namuuliza watoto wako wapi, hataki kusema, anasema sijui yeye hajui na sijui nini, lakini I thank God kwa sababu leo nimekuwa nikiombea hiyo jambo, nilikuwa naombea mambo ya mama, nimekuwa nikiwashikilia watu sana na maombi, hata kama niko kwa hii situation, kwa sababu si ya mama yangu tu, nimeitwa kuserve watu wa Mungu. Kwa hivyo nimekuwa nikiombea hii mambo ya Halima, lakini Mungu ni mwema juu DCI amenipigia leo nikiwa hapa na akaniambia wameangalia watoto kabisa na wameona watoto wako saidi ya Kisumu, lakini hawajui exact mahali wako. Lakini wapendwa, watu wengi walituambia, walikuwa wananiambia kwa comment section tutafute hao watoto. Watu wengi wamekuwa wakiniambia, pastor, tafuta hao watoto, tafuta hao watoto ndio wapate tuone wako wapi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kama wako pande ya Kisumu, guys, nimekuja kwenyu na sina watu wengine wa kulilia. Halima hana chochote, Halima hana kitu. Nimekuja kuambia na kuwaomba mnisupport, mnisupport, niende nikachukue hao watoto. DCI amesema lazima nikuwe hapo juu waliona mambo wengine ni possessed, so hawawezi wakaenda hivyo hata kama wako kazi ya nini, na unajua wao hawaamini hizo vitu. Kwa hivyo hata kama nikumwambia ati hao watu ni possessed, they don't care, but wamerequest nikuwe na wao, na kama vile mnaona Nakuru si kuwasumbua mimi na si kuwasumbua na chochote, kwa sababu kulala watu wetu wako Nakuru, lakini Kisumu sijui hata mtu, Kisumu sijui mtu hata mmoja, guys. Na watu wananiambia niende, watu wananiambia niende. Guys, nitaenda namna gani? Hii ni mambo ya mambo imeni drain, hata watu wamenisaidia sana. Hii ni mambo ya Halima, sina chochote sahi, na natakikana nikimbilie hawa watoto kabla maybe hawajaona madhara. Juu mzazi akinyang'anywa na watoto na watoto anakaa bila watoto, anasikianga vibaya sana. So guys, ninawaomba kama vile Mungu aishivyo milele, msupport me for this. Maybe Kisumu nikienda nitachukua gari ni fuel na nikomboe gari ni fuel, kisha nifanye nini? Nitafute BNB, MB, BIMB, na ndio niweze kukaa. Niko na DCI, watakuwa maybe, sitaki kutaja watakuwa ngapi. Nitakuwa na watu, nitakuwa mimi, nitakuwa na director. So tutaenda huko. Guys, leave your comments. Uniambie mtafanya nini. Kwa sababu my number is 0725 234905, 0725 234905, 0725 234905. That is my number. Nancy Muthoni Mathenge. Itaweza kuleta Nancy Muthoni Mathenge ama Nancy Mathenge. Kwa hivyo support me guys. Tukimbilie hawa watoto. Watoto they are very important kwa mtu. Na ukisikia huyo mtu alikuwa ni mlevi, sijui hata ataweza kuachia maybe mtu na mtu ako na intention nyingine, ukute watoto wamefanyiwa madhara. Mnaona vile watoto wanafanyiwa madhara, watoto wanatolewa nini, yani watoto wanaonyeshwa mambo mengi sana. So nikimbilia watoto kabla mambo haijaharibika. Support me, msikose kunisupport. Support me na Mungu atawabariki, kwa sababu tusipoenda sijui watoto wataona nini. Lakini hata kama ninahubiri, hiyo ni injili tosha. Kwanza nikimbilie to speak life ya hawa watoto, na Mungu atawabariki. Usinyamaze, support me and God will bless you. Nikitoka hapa niko Nakuru, nikitoka hapa nakimbia Nairobi, na ndio niweze kuanza kupanga hiyo mambo. Nikipanga hiyo mambo ndio tuanze safari ya kwenda Kisumu. Kisumu nimesema hatuna gari, hatuna mafuta na hatuna nyumba, na tutakula huko. Kwa hivyo guys, support me and God will bless you.